Mtazamaji, katika makala yetu kuhusiana na Ifahamu China leo tunaangazia masuala ya urithi wa inlay wa Zhenjing, jinsi ulivyoongeza mtindo wa kisasa na katika masuala ya ufundi wa kale wa China. Tazama.
Hujambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Warithi wa sanaa ya michongo ya mawe ya rangi, aina ya sanaa ya mapambo inayohusisha kuchonga na kung'arisha vito vya thamani, wanajitahidi kuhifadhi utamaduni huku wakidumisha ufundi wa kale wa udongo wa mawe katika mji wa Wenzhou, mkoa wa Zhejiang wa China Mashariki. Miao Yichuan ni mrithi wa kizazi cha nne wa sanaa hiyo, na ufundi huo ulianza zaidi ya miaka 1000 ya enzi ya Tang na mwaka 2008 ulioorodheshwa kuwa urithi wa utamaduni usioshikika. Miao mwenye umri wa miaka 51 amekuwa akitengeneza sanaa hiyo ya zamani kwa miaka 15. Lengo lake ni kubadilisha sanaa hii ya kitamaduni kuwa kitu kilichounganishwa na maisha ya kisasa. Sanaa hiyo zamani ilichukuliwa kuwa ni ya familia za kifalme pekee. Miao Chenjing, baba yake Miao, ni mrithi wa kizazi cha tatu. Mzee huyo mwenye umri wa miaka 80 amekuwa kwenye ufundi wake kwa zaidi ya miongo 6. Bado anafanya kazi na mtoto wake na wanafunzi wake wadogo, hatua ambayo imechochea mabadiliko ya sanaa hiyo. Kwa mujibu wa Miao Chenjing, katika hali ya jadi ni mchanganyiko wa mawe na mbao. Mawe yamepachikwa katika mpangilio wa mbao na ubora na uso wa sahani ya mbao ni wa kupendeza sana, lakini Miao Yichuan hupachika mawe katika mabamba ya saruji, na ni vigumu kwa kizazi cha baba yake kuelewa dhana hizi za uzuri, lakini kazi hizo zinapendelewa na wateja. Hatimaye baba yake alianza kuzikubali. Mahitaji ya soko, ufundi na malighafi ni vipengele muhimu vya aina yoyote ya sanaa ambayo inaweza kurithishwa kwa maelfu ya miaka. Kukata na kupiga mawe pamoja na kuweka kwenye mbao au sahani za saruji. Mchanganyiko huu au majaribio vinaonyesha umuhimu wa mawazo ya mabadiliko na hata ujasiri wa uvumbuzi. Kwa kutiwa moyo na baba yake, Miao Yichuan alizidi kuwa jasiri katika kujenga himaya mpya ya urithi wa jadi wa Kichina. Miao Yichuan ameweka hatua yake ya kwanza kwenye njia yake ya uvumbuzi na kumpeleka kwenye ulimwengu mpya ambapo ufundi wa kale unakutana na sanaa ya kisasa. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.